Basi nimkaribishe mama mchungaji apate kuomba kwa ajili ya neno na taendelea.
Tuombe. Baba Mungu mwaminifu, nalibariki jina lako na kulitukuza. Asante kwa ajili ya nafasi nyingine na kibali ambacho Bwana umetupatia tena muda huu na wakati huu. Ninakubariki, ninakutukuza. Ndipo namwachia mtumishi wako ambaye Bwana amekwisha kujiandaa. Najua yako ambao Bwana umeweka ndani yake, ili sisi watoto wako tukaweze kujifunza na kuyafanyia kazi, tuweze kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Ninamkabidhi mikononi mwako Roho Mtakatifu, kamtumie vile ambavyo Bwana umekusudia, ili akaweze kuyanena yale ambayo Bwana amekusudia siku ya leo tuweze kuyapokea. Mpe moyo wa ujasiri katika jina la Yesu, ili uweze kuyanena yale ambayo umekusudia siku ya leo. Nasi Mungu uliye hai tunajiachia mikononi mwako. Tunaomba fungua masikio yetu ya rohoni tuweze kupokea yale ambayo Bwana umekusudia tuweze kuyapokea. Ninaenda kinyume na roho za kuchoka, usingizi katika jina la Yesu zikapate kushindwa. Na ruhusu Roho Mtakatifu ashuke atuhudumie asubuhi ya leo. Ni katika jina la Yesu naomba na kushukuru. Amen.
Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Basi tunamshukuru Mungu tena kwa ajili ya siku hii nzuri ambayo Bwana ameifanya. Tumekutanika mbele zake. Haleluya. Tunamshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo anatutunza, ametusaidia, ametulinda wiki nzima, ametupa neema tena ya kukutanika asubuhi ya leo kwa ajili ya kusikia maneno yake. Haleluya. Haleluya. Amen. Mwambie rafiki yako mchungaji anakukaribisha ibadani, anakukaribisha mji wa makimbilio kwa mataifa yote. Haleluya. Tunamshukuru Mungu. Wiki iliyopita tulianza somo ambalo linaitwa naitwaje? Ya, leo tunaendelea nguvu sehemu ya pili, maana hatukumaliza. Leo tunaendelea nguvu sehemu ya pili. Amen. Tulisema nguvu ni nini? Nguvu tulisema ni nishati inayotuwezesha kufanya kazi. Ni tusema maana ya kwanza. Maana ya pili tukasema nguvu ni uwezo wa kusababisha mabadiliko. Usipokuwa na mabadiliko manake huna nguvu ya kukusaidia kufanya mabadiliko. Lakini pia Biblia inatuambia tangu enzi za Yohana Mbatizaji mpaka sasa ufalme wa Mungu unatekwa na watu wenye gani? Wenye nguvu. Usipokuwa na nguvu hauwezi ukauteka. Kwa hiyo wenye nguvu ndio wanaweza kutawala, lakini kama huna nguvu utabaki kuwa mtawaliwa. Na Mungu ametuumba ili tuwe watawala. Na kusudi la Mungu, alimuumba Adamu akamweka, akamwambia, akawabarikia. Mungu akamwambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha. Kiendelea mbele pale na kuitawala. Sawa? Akasema ukatawale samaki baharini, ukatawale ndege angani. Kwa sisi vitu vyote vipo chini ya umiliki wetu, maana yake sisi ndio watawala. Kwa kama mtawala huna nguvu, maana yake utatawaliwa. Na Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa hiyo kama huna maarifa ya kuweza kutawala, utatawaliwa siku zote. Lakini Mungu anataka wewe ndio mtawala. Na kwa nini utawale? Kwa sababu wewe ni mwakilishi wa Mungu hapa duniani. Haleluya. Haleluya. Sema mimi ni mwakilishi wa Mungu hapa duniani. Na kawaida Mungu ana mabalozi sio Mungu. Kila nchi ina balozi. Sisi ili tuwepo Marekani haihitajiki Rais Samia aende Marekani, bali kuna balozi anayewakilisha Tanzania nchini Marekani. Na unapoingia kwenye, ukiwa Marekani ubalozi wa Marekani, ukiwa Marekani ubalozi wa Tanzania, ukiingia pale upo Tanzania, hata kama upo ubalozi wa nini? Marekani. Kwa maana nyingine, balozi anapewa vitu vyote vinavyostahili kuwakilisha nchi yake.
Anapewa mamlaka, maanake anapewa nguvu. Haleluya. Kwa hamna balozi ambaye yupo anaishi eneo ambalo hana mamlaka au hana nguvu. Kila balozi ana nguvu alizopewa, na sisi ni mabalozi wa Mungu mahali hapa Luzando. Kwa hiyo lazima tuwe na maarifa ambayo Mungu ametupatia, na hayo maarifa ndiyo nguvu tunayoipokea. Tukiipokea tunajua kwamba kumbe hatupaswi kuishi hivi, tunapaswa kuishi hivi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tukasema nguvu ni uwezo kusababisha mabadiliko, na jambo la tatu tulisema nguvu ni kuwa na mamlaka juu ya kitu au vitu fulani. Ukiwa na mamlaka juu ya vitu fulani, hiyo ni nguvu. Na Yesu alisema katika kitabu cha Luka 10:19, asema akawatuma watu wake wale tenashara, akawapa nguvu na mamlaka, ili kwamba wanapoenda wawe na mamlaka ya juu ya mapepo na juu ya kila kitu. Na walipoenda wakamletea Yesu habari kwamba tulienda tukaona mapepo yanatutii, viwete wanatembea, wagonjwa wanapata afya. Akasema msifurahi kwa sababu majina yenu, kwa sababu mapepo yanawatii, bali furahini majina yenu kwamba ameandikwa wapi? Mbinguni. Ili wafanye ile matukio ilibidi wapewe mamlaka. Haleluya. Kwa hiyo na sisi tunapewa mamlaka. Mimi ninapokutuma, ninapokupa pesa, kanunulie, kaniwekee vocha ya 10,000, lazima nikupe 10,000. Maana yake nimekupa nguvu na mamlaka ya kubeba elfu ngapi? 10,000. Huwezi ukaniletea 20,000 wakati nimepewa shilingi ngapi? 10,000. Sasa hiyo ndio mamlaka tunataka tuwe na nguvu kila eneo la maisha yetu. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo ukiona tuliona hizo na aina ya nguvu ambazo maana ya nguvu tuliziona, na tukaangalia nguvu zipo nyingi, lakini tukaangalia wiki iliyopita nguvu moja, yani nguvu ya aina za nguvu za Mungu. Tuliona nguvu ya kwanza ambayo tulipokea katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari ule wa 4 na ule wa 8, ambao anasema msiondoke mpaka mtakapovikwa uweza. Na mstari wa 8 anasema kwamba nanyi mtapokea nguvu akishawajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu, Samaria mpaka mwisho wa nchi. Kwa hiyo na sisi tukaona tunapaswa kuwa mashahidi wa Yesu popote tunapokuwa, popote pale ambapo tunakuwa mashahidi wa Yesu kwa sababu tumepokea nguvu, na hii itatusaidia badala ya kufanya mikutano ya Injili, kila mtu kwenye sehemu yake anaenda kumhubiria mtu wake. Wewe kama ni mfanyakazi unaenda kuhubiria mtu kazini kwako. Wewe kama ni mshona nguo unamshuhudia yule ambaye anashona nguo. Wewe kama ni mkulima unashuhudia wakulima wenzako. Manake Jumapili kila mtu anakuja na mtu wake, tumejaa hapa kanisani kwa sababu kwa watu wote tumepokea hii nguvu ya kufanyika kuwa mashahidi. Haleluya. Wiki wangapi wamekuwa mashahidi kwa ajili ya Yesu? Labda kukaribisha mtu au kumshuhudia habari njema za wokovu, wangapi? Haleluya. Mungu awabariki sana. Haleluya. Sasa ukipokea nguvu halafu ifanyii kazi, huwa inaondokaga. Sawa eh? Huwa inaondoka. Na hii nguvu ya kufanya kuwa mashahidi ina faida nyingi, kwa sababu hii ndio Yesu anasema nitakuwa nanyi hata ukamilifu wa dahari. Kwa hiyo ukiwa unaifanya hii kazi, Mungu anakuwa na wewe muda wote. Na Biblia inasema kama Bwana akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Kwa hiyo mtu, hakuna pepo, hakuna ugonjwa, hakuna chochote kinaweza kukaa juu yako wakati Yesu yuko upande wako. Haleluya. Kwa hiyo hii nguvu ikafanye kazi, ipokee nguvu kwa jina la Yesu. Popote unapokuwa itumie, waambie watu habari njema za wokovu, kwa sababu Mungu hajatoa nguvu tu ili uweze kulingishia watu. Usipoitumia inaondoka, kwa sababu Mungu ni mfanyabiashara, anataka vitu vimpe faida. Haleluya.
Amen.
Umeme umekatika, umeisha? Kama umeisha ukae kwa umeme si upo? Chomeka.
Amen, amen, amen. Haleluya. Basi tunaendelea na tunatumai watu wa mtandaoni pia mnatupata vizuri, weza kutuandikia tuone kama sauti inasikika vizuri. Mekatika eh? Haleluya. Basi sawa. Sasa nasikika vizuri watu wa mtandaoni? Basi nashukuru kama watu wa mtandaoni mnanisikia vizuri. Tuendelee. Umeme kwetu kumekatika manake sasa hapo tunahitajika na generator. Tunakuwa tunaliwazia kwa generator. Sasa mchungaji anaongeza mambo mengi. Kule kwa kina Nehemia mkono mmoja walijenga, mkono mwingine wanapigana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo vyote viende vinavyohitajika, vyote vinatakiwa vipatikanike. Amina. Sawa. Kwa hiyo tunaendelea na nguvu. Tunapopokea nguvu usikae. Mungu ni mjasiriamali. Mungu ni mfanyabiashara. Anapotoa kitu chake anataka kimzalishie nini? Faida. Sawa? Na ndio maana Yesu akasema zingine zikazaa 20, zingine 30, zingine 60, zingine 100. Kwa hiyo Mungu anataka tukazae, na hata mifano yake Yesu akatoa mifano mingi, anatoa talanta. Na talanta ile anataka zikazalishwe. Sio kwamba zikae tu zikafukiwe chini. Zikifukiwa chini utalia kilio cha kusaga meno. Sawa wapendwa? Kwa hiyo unapopokea nguvu usiiweke tu. Hii ni sawa sawa umepokea fedha. Pokea fedha maana yake umepewa nguvu ya kununua. Sasa na wewe una njaa alafu mfukoni una 10,000 hapa. Na chakula hapa nilishangaa kinauza bukujero. Huku chakula vinauza bukujero. Unayo 10,000 mfukoni, hutaki kula, kuitumia. Maana yake wewe una maarifa. Mungu atakunyang'anya na hiyo 10,000. Mwisho wa siku utaweka mfukoni, unaitafuta, kumbe imenasia mkononi, kitoa umeitupa. Kuna watu wengine wataiokota ambao wanataka waitumie. Jamani, Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya. Amina. Naona mmetuandikia sauti iko sawa, asante. Mungu awabariki sana. Basi tunaendelea. Leo tunaendelea sasa, tuangalie nguvu nyingine ili kwamba ziweze kutusaidia. Sawa. Jambo la nguvu aina ya pili ambayo tunaenda kujifunza ni nguvu za rohoni. Nguvu za nini? Za rohoni. Some kitabu kile cha Luka sura ile ya nguvu ya rohoni, Luka 1 mstari wa 80. Luka 1 na mstari wa 80. Biblia inasema, soma Luka 1:80. Yule mtoto akakua, akaongezeka nguvu rohoni, akakaa majangwani hata siku ya kutokea kwake kwa Israeli. Tunaangalia aina za nguvu. Tuliangalia ile wiki iliyopita nguvu za kutufanya kuwa nini? Mashahidi. Hizi nguvu tunazihitaji. Na andiko letu kuu ni ile Zaburi 100 na ngapi? Mtakeni Bwana na nani? Na nguvu zake. Zaburi ngapi? Mmelisahau, hamjaliandika? Ehe, tusomeni. Ndio andiko letu kuu. Mtakeni Bwana na nguvu zake. Haya, 105 mstari wa 4 inasemaje? 1 2 3. Mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Kwa hiyo hiyo ndio andiko letu kuu la somo letu la nguvu. Kwa hiyo tunaangalia nguvu za nini? Za rohoni. Biblia inasema yule mtoto katika Luka 1:80, yule mtoto akakua, akaongezeka nguvu rohoni, akaongezeka nguvu rohoni, akakaa majangwani hata siku ya kutokea kwake. Kitabu pia cha Luka sura ya 4 na mstari wa 14, 4:14, 4:14, Biblia inasema Yesu akarudi kwa nguvu za Roho akaenda Galilaya, habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akarudi kwa nguvu za Roho akaenda Galilaya, na habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando.
Sasa hizi ni nguvu gani? Jambo la kwanza, hizi nguvu zinatufanya uenende kwa Roho na kama usitimize tamaa za mwili. Wagalatia sura ile ya 5 na mstari wa 16 hadi wa 17. Galatia sura ya 5 mstari wa 16 hadi wa 17. Biblia inasema hivi, 16 hadi 17. Basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtatimiza kamwe tamaa za mwili, kwa sababu mwili utamani kushindana na Roho, na Roho kushindana na mwili, kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayoyataka. Kwa hiyo siku zote mwili una nguvu kuliko roho. Sisi tunaelewana wapendwa? Na ndio maana hata Paulo akasema ninacho kitaka kukifanya sikifanyaje? Sikifanyi. Maana yake huyu anahitajika nguvu za Roho. Hizi nguvu ndizo zitakazomwezesha kushinda tamaa za mwili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hizi nguvu za Roho tunazihitaji kama kanisa, kwa sababu hizi ndio zinazotufanya tuenende kwa Roho. Kuenenda kwa Roho ni kuishi sawasawa na neno la Mungu linavyotaka, lakini tukienenda kwa mwili tunaishi sawasawa na mwili unavyotaka. Mwili siku zote hautaki mambo ya Mungu, kwa sababu unajua hatima yake mwili ni ardhi. Jamani, amina. Jamani, huo uzuri wako ulionao ambao unalingia mwili wako, na muda mwingine unaenda kwenye kioo unajiangalia, jamani, mimi ni mzuri. Jamani, wangapi mnajikubali kama ni wazuri? Jamani, uanze kujikubali kuanzia leo kwamba wewe ni mzuri. Sema amina. Usianze kujichubua. Jamani, amina. Uzuri wako huo Mungu amekuumba, anautegemea sana. Ujue hata nani mtunza mwandika wimbo ulio bora tunasema ni Suleiman. Sulemani yeye alikuwa mweusi. Yeye ndio Biblia anavyosema. Anasema mimi mweusi kwa sababu jua limeunguza, lakini nao uzuri wangu. Ni ngapi wimbo ulio bora ngapi hiyo? Mwenye anaweza kunitafutia nitafutia haraka haraka. Mimi ni nini? Hiyo ni njia moja ya kufanyaje? Kujikubali. Jamani, wengi hawajikubali, ndio maana wanaanza kufanyaje? Wimbo ulio bora sura ile ya 5, wimbo ulio bora 1:5. Mwandishi wa wimbo ulio bora anajiita ni nani? Ni Sulemani mwana wa nani? Mwana wa Daudi. Inasemekana huyu naye alikuwa ni mweusi. Sawa. Kwa mujibu wa hili andiko linasema mimi ni mweusi. Asa mimi ni mweusi mweusi, lakini ninao uzuri. Enyi binti za Yerusalemu, mfano wa hema za Kedari, kama mapazia yake Sulemani. Mstari wa 6 anasemaje? Msinichunguze kwa kuwa mimi ni mweusi mweusi, kwa sababu jua limeniunguza. Jamani, haleluya! Huyu ni nani? Mfalme nani? Sulemani. Anasema msinichunguze jamani, mimi ni mweusi kwa sababu jua lifanyaje? Limeniunguza. Lakini anao nini? Uzuri. Ni njia mojawapo ya kujikubali. Wamama wengi au wadada jinsia ya kike ndio ina kimbembe kujikubali. Na ndio maana kuja eneo hili la pwani, wamama wengi wakuta wameungua uso, walikuwa wekundu. Wakuta hapa kama papai. Wana rangi tatu tatu kama mbagala rangi tatu. Jamani, Bwana tusaidie sana. Hii ni njia mojawapo ya kuto kujikubali. Wewe jinsi ulivyo utakuwa ujikubali. Yaani hata kama una ngozi kama ngozi ya goti, wewe jisemeje. Kila siku ukiamka asubuhi nenda kwenye kioo, soma hii wimbo ulio bora 1:1 mpaka 6, 5 mpaka 6. Unajiambia mimi ni mzuri, nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu. Hata Daudi akasema mimi ni mzuri, nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu. Kwa hiyo jinsi ulivyo umeumbwa kwa jinsi ya nini jamani? Ni mzuri. Kwa hiyo ujikubali. Haleluya. Haleluya. Ujikubali kwa sababu wewe ni mfano wa Mungu, umeumbwa kwa mfano wa Mungu, na Ni sura ya Mungu. Kwa hiyo nitaka kuongelea kwa habari ya mwili. Mwili siku zote unajipendelea wenyewe. Kama hauna nguvu za Mungu, maanake hauwezi ukashinda dunia. Kuna swali la Sunday school iliulizwa kwamba je, inakuwaje unaanguka unatubu, unaanguka unatubu? Maana yake wewe jibu ni kwamba hauna nguvu za rohoni. Unahitaji hizi nguvu za rohoni. Hizi nguvu za rohoni faida yake zinakusaidia kutembea katika roho. Amina. Wala usitimize kamwe tamaa za nini? Za mwili. Na ndio maana tupo tunamhitaji, kama Biblia inavyosema, mtekeni Bwana na nguvu zake. Maana yake nguvu zipo nyingi zaidi ya moja. Kwa hiyo kuna nguvu ya kufanya shahidi, tumejifunza wiki iliyopita. Wiki leo tunajifunza nguvu za rohoni. Hizi nguvu za rohoni tunamuona nani Yohana katika kitabu cha Luka 1:80 kwamba alikuwa amejaa nguvu za nini? Za rohoni, na akakaa majangwani mpaka muda wake wa kutoka ulipofika akatoka. Wakati anahubiri watu wote walimuijia pale, kwa sababu alikuwa na nguvu za nini jamani? Nguvu za nini? Za rohoni. Na tunamuona Yesu akiwa amejaa nguvu rohoni, akatoka kwenda kuhubiri huko. Aliyokwenda kuhubiri, kwa sababu ya zile nguvu za rohoni zilimtangaza na watu wakaja kumwijia. Sasa tunaona faida ya nguvu za rohoni ni kwamba zinatusaidia kuishi katika roho. Kuishi katika roho ndiko Mungu anachotaka. Sisi kama kanisa tunapaswa tuwe na nguvu, tuwe na mfano wa kumfanania Kristo. Bwana Yesu atusaidie sana, kwa sababu tukiishi bila kumfanania Kristo sio kusudi la Mungu. Mungu anataka sisi tuwe sura ya mwanaye hapa duniani. Maanake tuwe na matendo mema, sio ya kujifanya, bali tunawezeshwa na Roho Mtakatifu tuishi hivyo. Haleluya! Nguvu zikiwa ndani yako mwenyewe utakataa dhambi. Nguvu zikiwa ndani yako mwenyewe utakataa kuenenda sawasawa na mwili unavyoenenda, bali utaenenda sawasawa na Roho inavyotaka wewe uenende. Haleluya! Kwa hiyo wewe mtu wa Mungu unahitaji hizi nguvu ili kwamba uweze kushinda dhambi. Dhambi haishindwi kwa nguvu zako mwenyewe, na ndio maana Paulo akasema enendeni kwa Roho, kamwe hamtatimizwa nini? Tamaa za mwili. Na ukiona tamaa za mwili zimekuwa ngumu, zimekuwa zimekuzidia, manake wewe mwili una nguvu kuliko. Na nimesema mwenye nguvu ndiye anayefanyaje? Anatawala. Kwa hiyo tunatakiwa tumtake Bwana na nguvu zake siku zote, tuzitake na hizi nguvu za rohoni zitusaidie kuishi rohoni. Tukikaa katika kuishi rohoni itatusaidia kuepukana na mambo ya mwili. Mambo ya mwili ni yapi? Mfano, Mungu anakwambia usiku amka uombe, lakini mwili unataka ulale. Haleluya, haleluya. Mungu anataka uombe, uamke usiku uombe, mwili unataka ufanyaje? Kwa hiyo kumbe Mungu alikuwa anakuambia amka uombe, kwa sababu kuna mtu anaiba hatima yako, wewe unalala. Mwisho wa siku unaamka uelewi elewi, maisha yako hayaendi. Wewe hujawahi kuona siku unakubaliana na mtu, bwana, kuna kazi fulani nitakupatia, unashangaa usiku unahitajika, yani unajisikia tena siku unaweza kukuta na hali ni mbaya kweli, kila ukiinuka hata alamu unaweza ukawa una postpone baada ya dakika 10 10, lakini uamki. Unashangaa kesho asubuhi yule mtu ambaye mtakuwa mkutane naye kwa dili kubwa, aidha apokee simu au anakuambia bwana, ile kazi basi tena. Kumbe Mungu alikuwa anakuambia amka uombee hiyo kazi na vita, wewe unalala. Na kweli jamani, kulala kutamu. Jamani, haleluya. Nani asiyependa kulala hapa? Muda wa kulala ukifika, na ukijua kama unapenda kulala, angalia chumbani kwako kulivyo kuzuri. Bwana Yesu asifiwe. Weka kama una feni au AC, godoro lako zuri, mto ndani kuzuri. Kuna wengine wale wamenunua mavazi ya kulalia kabisa, yani walivyokuwa wanavyopenda kulala. Sio kwamba wanapenda kulala, wanavyopenda, yani sio kwamba dhambi, jinsi unavyopamba huo usingizi. Mtu ananunua hadi mavazi ya kulalia. Wenzangu na mimi hilo hilo alilotoka nalo kushinda mchana siku nzima ndio hilo anapiga nalo kitandani. Lakini wengine wana mavazi kabisa ya kulala. Kwa hiyo Mungu anakuambia amka uombe. Bwana, nitaamka baadaye, nitaamka baadaye. Kumbe Mungu alitaka muda ule ule uharibu mambo. Hivi si nilitoa mfano ule, ilikuwa si Ijumaa, si kilopita, ya mtumishi wa Mungu Wamepitiwa tu na usingizi ghafla. Wamepitiwa na usingizi ghafla, akaota kuna paka nje watatu. Nitoe Ijumaa au Jumapili iliyopita? Ijumaa, kwamba paka watatu nje, anashangaa nini? Mara akashtuka. Alivyoshtuka, roho ikamwambia nenda nje. Kwenda nje anakuta kweli mapaka anayoota usiku ndo hayo yapo nje kweli matatu. Akawaambia kwa jina la Yesu ninawagandisha. Naye mapaka kweli akaganda, akayapiga akaanguka. Baadaye anamuona mama mwenye nyumba yupo uchi, kumbe alikuwa anawalogea. Akaanza samehe samehe, nisamehe samehe, nilikuwa nataka tumuue mke wako, tumchukue mke wako. Mke wake pale alikuwa anakoroma. Tumchukue mke wako. Wakaambia kwa jina la Yesu, kesho uje utubu hapa, usipokuja unakufa. Sasa kwa sababu aliona ana nguvu za nani? Za Mungu. Huwezi ukasema hivyo kama huna nguvu za Mungu, wanakunyonga hapo hapo. Jamani, Bwana Yesu atusaidie sana, tuzitake hizi nguvu za Mungu. Haleluya. Kwa hiyo utashangaa hizi, kama tuna nguvu za Mungu, manake utashangaa Mungu akuamsha uombe, uombi. Na ujue kwani Mungu anatuambia uombe kwa ajili yake mwenyewe, ni kwa ajili ya faida yako, ndio upate kuona mwili ulivyokuwa adui. Nimekwambia mwili unajua hatima yake ni wapi? Udongoni, ardhini. Kwa hiyo unajua haina chochote, haiendi popote. Kwa hiyo ukiufuatisha mwili hautafikia makusudi ya Mungu anayoyataka kwako katika maisha. Kwa hiyo mwambie Mungu akusaidie uwe na nguvu za roho. Haleluya. Zitakusaidia kuishi na ukaenenda na roho. Haya, jambo jingine ambao mwili unaweza ukakupinga usifikie hatima yako. Asubuhi unapanga ufunge. Labda nyie, mimi ishanikutaga siku unasema unafunga pale ofisini, ile kando likatolewa ofa. Ofa kabisa leo bosi anakuambia leo chai kwangu na mchana. Na wapeleki kwa vile vibanda mnavyoenda kula. Vile vibanda vile ambao ukuta kibanda kabisa ukisikia kina nani, kuna ile chakula wanakihitaji kile chapati au zina nyama ndani yake zinaitwaje? Yaani sijui inaitwaje, nimesahau hiyo jina. Lakini ndo wanakupeka hayo maeneo, unakuta yani chai sio 2000, elfu ngapi, kikombe 10,000. Vyakula vyake vitamu vitamu ndo unapelekwa siku hiyo na mchana. Lakini ndo siku hiyo unafanyaje? Unafunga. Na usikute ndo Roho wa Mungu amekushuhudia ufunge, utasema nitalipizia. Ukisema unalipizia, maana yake umepishana na kitu ambacho Mungu alitaka kikutokee. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo kama hauna nguvu za rohoni, utasema ngoja nikale, nitalipizia kesho. Na kumbe muda mwingine Mungu anapokuambia kitu ni cha hapo hapo, ukichelewa umepishana na baraka zako. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo tukiwa na hizi nguvu unaweza kuzipinga. Na mimi najuaga si kwamba na mifungo vikitokea hivi na sasa hapa kuna Mungu kitu anakitaka anakikusudia. Kuna siku nyingine hata sio bosi mwingine tu. Kuna siku zingine tunakaa pale, unajua kuna muda jioni umechoka choka, mnahitaji hata upate hata kibites bites utafune. Siku ambayo hujafunga vipo hivi. Siku ambayo hujafunga haviji. Siku ambayo unafunga ndio utasikia wewe mtumishi vipi na umefunga? Basi bwana samani bwana kuna hiki hapa. Wanakula wengine chomchomo, wanakula vitu vitamu vitamu kweli. Kwanza unajua kabisa hapa Mungu ananipa kitu hapa. Kwa hiyo mwili kama hauna nguvu za rohoni utasema bwana nitalipizia tu kesho. Lakini kumbe Mungu anataka hapo hapo. Sasa ukiwa na hizi nguvu utaweza kushinda hiyo mikiki. Unasema chakula kaa pembeni, nimekula siku zote, maisha yangu hayabadiliki, namtaka Bwana na nguvu zake. Bwana asifiwe sana. Na utashangaa unafunga na unaendelea vizuri. Wengine wakitaka kufunga ndo wanasikia sasa siku hiyo tumbo linaanza kunguruma, linaanzia huku linapita, unasikia liko huku hujakaa vizuri, yani tumbo linanyongolota, unasema saa 4, unasema hata Mungu mwenyewe anajua ya nini kufa, unaenda kula. Ujue kabisa hapo umepishana na kitu jamani. Bwana Yesu atusaidie sana. Mungu anaweza akakuzuia usiende kuhubiri, lakini hawezi akakuzuia usiombe. Sisi tunaelewana? Kina Paulo Kuna sehemu wataka kwenda kuhubiri, Mungu akamwambia huko msiende, tulieni. Lakini sijawahi kuona Mungu anamkataza mtu kwenye Biblia asifunge, asiombe. Ndio kwanza anasema kesheni huku mkiomba. Sasa ukiona unapata kazi kwenye kufunga na kuomba, uone ujue kabisa nguvu zako za rohoni sio nyingi, unahitaji nguvu za rohoni, na nguvu za rohoni ndio zinazokuwezesha wewe kustahimili. Haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Mariam. Naona unijibu, na mimi napenda unijibu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hizi nguvu za rohoni zinakufanya uweze kushinda dhambi, na ndio maana watu wengine wanasema haiwezekani mtu kaishi duniani huku usitende dhambi, haiwezekani. Unajua kabisa huyu nguvu za rohoni hana. Uje kuona hadi watu wanaposti kabisa, watu wanalalalisha, wanasema haiwezekani mwanaume lazima awe na wanawake zaidi ya mmoja, haiwezekani. Hao wanaokusema hivyo wanakudanganya. Hamna mwanaume anayeridhika na mwanamke mmoja. Ujue hiyo kashapigwa, hana nguvu za nini? Za rohoni. Jamani, Bwana Yesu atusaidie sana. Ukiwa na nguvu za rohoni, mke wako huyo huyo ndo pilau, huyo huyo ndiye nani, ndio maharage, huyo huyo ndio maini, huyo huyo yani analaza zote. Wala watu wanasema oh, chakula cha kimoja siku zote kinachosha. Mimi nawaambiaga mke wangu mimi sio chakula cha kimoja, analaza zote. Bwana asifiwe. Yaani kwamba watu wanasema wataka walalishe kwamba mwanamume hawezi kuwa na mke mmoja, lazima awe na wanawake wengi zaidi na zaidi. Kwa nini? Kwa sababu nguvu ya mwili wake una nguvu kuliko kwa rohoni. Na ndio Biblia inasema enendeni kwa roho, kamwe hamtatimiza tamaa za mwili. Jamani, haleluya. Kwa hiyo ukiona mwili una nguvu, huo mwili manake umekushinda wewe, roho yako haina nguvu. Kuanzia leo mtake Bwana na nguvu zake akupe nguvu za rohoni. Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie sana. Haleluya. Kwa hiyo hizi nguvu zinakufanya uende kwa roho kama usitimize tamaa za mwili. Sasa na Galatia ile 5:16-17. Jambo la pili, hizi nguvu za rohoni zinakufanya ni nguvu maalum ambazo zinakufanya utambulike, ujulikane na kuwa na ushawishi katika kile unachokifanya. Hizi nguvu za rohoni. Jamani, haleluya. Haleluya. Hizi nguvu za rohoni zinakufanya ufanyaje? Utambulike. Tulisoma kile kitabu cha nani? Cha Luka 4:14 inasemaje? Luka 4:14 inasemaje? Naye Yesu Luka 4:14 tasoma hapa, inasema hivi: Yesu akarudi kwa nguvu za Roho. Hizi nguvu za Roho hizi, akaenda Galilaya, habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando. Habari zake zifanyaje? Zimeenea kwa ajili gani? Nguvu. Alirudi akiwa na nguvu rohoni. Haleluya. Kwa hiyo hizi nguvu zinakufanya kile unachokifanya. Kama wewe ni mshonaji, maana yake kama una nguvu za Mungu, unaombea kazi yako, watu watakuletea nguo popote wanapotoka huko. Wanakuletea, bwana nishonee nguo yako. Umejuaje? Ah, mimi nimejisikia tu kuja kwako. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu hizi zinakutangaza kile unachokifanya. Jamani, haleluya. Kwa hiyo ndio maana utaona umuhimu wa kujaa hizi nguvu za rohoni, kwa sababu zinakutangaza. Hivi jamani, akaja mtu hapa ni kiwete au kazimia, tukapiga faya kwa jina la Yesu, amka! Akaamka. Kuna haja ya kwenda kujitangaza huko? Si wanajua alipotoka huko hawezi, karudi anaweza. Watasema wapi? Ni pale. Kwa zile nguvu ambazo zimemponya yule mtu zitaenda kutangaza huo kanisa. Bwana asifiwe sana. Na ndivyo hivyo, sio kanisa tu, biashara yako. Wewe si una biashara, wewe si una kazi. Jaa hizi nguvu za Roho Mtakatifu ziweze kukutangaza. Haleluya, haleluya. Mshike mwenzio alafu mwambie jaa nguvu za Roho.
Ziweze kukutangaza. Mshike kabisa, tikisha bega, mwambie jaa nguvu za Roho uweze kutangazwa. Haleluya. Umemshika vizuri jamani? Ili ingie kwamba jaa nguvu za ili uweze kutangazwa. Kuna muda mwingine uweze utajii kwenda kulipia ITV kule matangazo, au unaja kulipia sijui Radio Clouds matangazo kule, kujaa nguvu unatangaa. Mfano mzuri, kuna kijana mmoja kama mnamfuatilia mitandaoni, sasa hivi kila redio inamuita, anaeneza injili kupitia Singeli. Yupo pale Kariakoo na anahubiri kwa lugha ya watoto wa mtaani ili awapate watoto wa mtaani. Sasa hivi kila redio inamuita na TV. Jamani, ujue mimi nafuatiliaga vipindi vya redio. Hizi redio za vijijini, kipindi kimoja unakuta ndo wanaweza kukwambia 50,000 au 150,000. Hii redio zinazojulikana kipindi kimoja cha nusu saa ni 250,000. Kipindi kimoja cha nusu saa 200,000 na nini? Sijajua TV. TV ni zaidi ya hapo. Bwana asifiwe. Sasa yule kijana kwa sababu amejaa nguvu za Roho na kila siku kule nani, kule wapi? Kariakoo anahubiri, yupo na spika yake, anaimba kisingeli singeli. Oh, hai mama, Yesu kaniokoa. Sijui nini nini. Anaimba wewe kisingeli singeli. Watu wanakusanyika wanamsikiliza, wengine wanaokoka, wengine wanamcheka. Lakini sasa hivi kila redio, alianza EFM, walimuita kipindi chao cha singeli. Wana, hey, inakuwaje unaanza kuhubiri? Unaweza kuhubiri kwa njia ya mimi Mungu ndo alivyoniita hivi. Kwa sababu Mungu anataka watu wote, hadi masela. Mimi mwenyewe nilikuwa msela. Kwa anawafikia masela wanaokoka. Bwana asifiwe sana. Na sasa hapo uone sasa nguvu hii inamfanya aanze kutangazwa. Wanaosikiza EFM wamemsikia. Na uzuri jamaa arembi, yeye anasema kabisa ni Yesu ndo anayebadilisha, hakuna kingine. Kuna watu wengine wakushakuwa wakubwa wanaogopa kusema Yesu ndo anayebadilisha. Utasikia Mungu sijui nini. Mungu kila mtu, hata mimi mwenyewe Mungu bwana. Mungu amesema ndinyi miungu, hata mimi ni Mungu. Lakini Mungu anayeokoa ni kupitia Yesu Kristo. Haleluya. Lazima watu wamjue. Kwa hiyo huyu jamaa amejaa nguvu. Anaitwa, kaitwa EFM. Wanamuoja. Na kipindi kile cha singeli cha EFM wanasikiza masela. Masela wa mtaani ambao huwezi ukawafuata ukawapa injili wakaelewa. Kwao wanakisikiliza. Hai mama, na wenyewe wanasikia injili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ya nguvu ya yule kijana aliyoitafuta inaanza kumtangaza. Kwa hiyo unadhani anaenda EFM anatoa hela? Wamemwita wenyewe, atatoaje hela? Anaenda free, anapiga injili. Bwana asifiwe. Tayari ishamtangaza kule, watu wanamjua. Haya, juzi juzi kaitwa Clouds kipindi kile cha redio, alafu tena akaitwa Clouds kipindi cha kinaitwa Central, ni cha TV, anahojiwa pale, anahubiri injili. Acha achana Clouds, kaitwa tena, kuna redio nyingine sijui sio maarufu maarufu, kaitwa, ameenda huko anahojiwa tena. Kuna redio nyingine kama wanaomuhoji kapiga kabisa hii anamuhoji na yeye anasema kabisa Yesu, Yesu, Yesu. Au alembi kijana mwinjilisti huyo. Bwana asifiwe sana. Na anawakaribisha masela yake. Oh, jamani masela, sisi tunakutanika pale unani, yupo Betheli. Kwa yule mchungaji aliyetoka pale CCC Upanga. Pale sijui nini tawa pale floor ya ngapi? Anambia, jamani njoeni masela, mimi tuko floor ya 6, tupo gorofani kabisa, tunamwabudu Mungu pale. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo watu kwa sababu ya nguvu ya Mungu watu wanalipia vipindi, yeye anatangazwa. Bwana asifiwe. Maana yake ukijai nguvu ya Mungu utashangaa watu wanaenda kupelekea taarifa yako kwa kile unachokifanya. Bwana asifiwe. Hautatumia nguvu. Kuna muda mwingine utaitwa hadi kwenye vipindi, njoo uelekeze watu, wewe umefanyaje mpaka ukatoboa. Lakini sisi tunaanza kustruggle, tunatafuta vipindi vya redio, unaambiwa 250,000 nusu saa. Tunahitaji kuongeza nguvu kwa jina la Yesu. Kuna muda watakufata wenyewe, njoo mtumishi utuongelee kitu hiki. Haleluya. Hata mimi nishai kuitwa habari maalum. Wangapi mnaijua?
TV. Nishaitwa Habari Maalum TV, nikafanya kipindi pale. Nilifanya kipindi wakasema, mtumishi, tumefurahia huduma yako, rekodi na neno bure. Nikarekodi na neno. Jamani, haleluya. Habari Maalum ni TV ya FPCT. Iko pale Kurasini pale. Na ipo kwenye Azamu ipo inaonekana, kwenye Star Time ipo. Nilifanya kipindi. Bwana asifiwe sana. Kwa kuna muda mwingine wao tutumie hela, watu tu watakuita. Na ukishaonekana Tanzania nzima hapo umejitangaza. Jamani, amina. Kwa hiyo hizi nguvu zinakufanya ufanyaje? Ujulikane popote. Kwa sasa kama hii nguvu inakufanya ujulikane, kwa nini usizitafute hizi nguvu? Jamani, haleluya. Na ndio maana Biblia inatutaka mtakeni Bwana na nguvu, utafuteni uso wake siku zote. Kwa hiyo kila siku hizi nguvu zitake. Amka asubuhi, mwambie Mungu nataka nguvu nitangaze. Ujue watu wanachafuaga majina kinini? Kiroho. Watu wanachafua majina. Na watu wengine wanafuta majina yenu. Nimesahau tu, nimenikumbuka tu hapa hili, lakini kuna andiko ambalo kuna mtu katika Israeli alizaa mabinti tupu. Alivyozaa mabinti tupu, urithi wake ukafutwa, kwa sababu Waisraeli walikuwa wanarithisha watoto wa nini? Wa kiume. Sasa wale mabinti wakashangaa katika walivyoingia katika nchi ya ahadi, kuna majina ya baba yao ambayo itakiwa lirithi eneo, wanashangaa jina lake alifanyaje? Halipo. Wasema imekuwaje jina la baba yetu halipo kwenye watu wanaotakiwa wapate urithi? Ndipo ambapo Yoshua nadhani ndio alikuwa kiongozi, wakabidi wafanye namna jina lile lirudishwe, ule urithi wakapewa wale wadada. Bwana asifiwe. Kwa maana yake hata wewe jina lako unaweza likafanyaje? Likafutwa. Kuna haki unayohitajika kuipata, lakini jina lako likafanyaje? Likafutwa. Unahitaji upate kazi katika wewe ndo mmoja hapo, unaenda pale unahitaji wewe ndo kazi yako, na watu waishakuroga usiku, jina lako lifutwe, na wewe mtu anajiweka jina lake. Washangaa wewe ndo kwa ufuate uitwe, unashangaa wao walioitwa ndo wanatosha, kumbe tayari kuna mtu aishafuta jina lako. Na ndio maana unahitajika hii nguvu ya rohoni ipate kukutangaza. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hii nguvu itakufanya kutangaze wewe. Kwa hiyo mtu wa Mungu, mimi sioni sababu ya kutotaka hii nguvu ya rohoni. Sababu ni nyingi, nyingi sana. Nyerere akasema nia tufanyaje? Tunayo, na nguvu tunayo, sababu tunayo ya kumpiga nani? Nduli adui. Na sisi sababu zote tunazo za kuwa na hizi nguvu za rohoni ili tuweze kufanikiwa katika maisha yetu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtu wa Mungu, wewe umeokoka, alafu maisha yako hayaendi, utafuti nguvu za Mungu, hivi nani atakutangaza wewe? Wanadamu hawana kawaida yako na kutegemea wanadamu, watakuchelewesha. Jamani, sawa sawa. Haleluya. Unamkumbuka mtu ambaye alikuwa amenenewa mazuri na Yusufu katika kule akiwa gerezani. Yusufu si alimwambia yule mtu nitaje? Sasa alimwambia nikumbuke mbele za nani? Za mfalme. Lakini ilipita miaka mingapi jamani? Miwili mitatu. Ilipita miaka mitatu. Ndipo ambapo anakumbuka, tena akaomba toba, mfalme unirehemu, nisamee, kwa sababu kuna mtu aliniambia nikutaja lakini sijamtaja. Kuna mtu anaweza akalitatua hili tatizo, aitwa nani? Yusufu. Kwa hiyo baada ya miaka mitatu ndio Yusufu anakumbukwa na nani? Na mtu. Kwa hiyo ukisema utegemee mtu akutangaze, itatumia muda mrefu utangazwe. Lakini ukitegemea Mungu akutangaze, hapo hapo Mungu anafanyaje? Anakutangaza. Haleluya. Kwa ndo maana unahitaji wewe binafsi nguvu ya roho, nguvu ya rohoni uwe nayo wewe mtu wa Mungu. Hii nguvu itakuepusha na dhambi, lakini pia itakupa uwezo wa kutangazwa. Haleluya. Hautahitaji kuandika humu ndani tuna kuku wa mayai. Utashangaa watu wanapiga hodi, tunaomba kuku wa mayai. Ulijuaje? Mimi sijui. Mimi nimesikia tu, nimejisikia kuja kugonga hapa. Kwani wewe hauna kuku wa mayai? Jamani, haleluya. Haleluya. Kwa hizi nguvu za rohoni ndio zinakufanya hayo mambo yote.
Sasa sisi jamani, hatuna nguvu zingine tunazotegemea. Hatuna. Kuna watu wengine wewe kutakuwa ndio wewe peke yako umetoboa, hauwezi ukategemea mtu awe kutangaza, lakini kama Mungu uko naye, yeye ndo anafanyaje? Anakutangaza jamani. Haleluya! Hizi nguvu zinakutangaza ili uweze kufanikiwa jamani. Haleluya jamani, haleluya. Kwa hiyo tunapaswa sisi kama watu wa Mungu kujaa hizi nguvu ziweze kutusaidia kuweza kujaa sasa, kuweza kutangazwa. Sasa tumalizie nguvu hizi kwa siku ya leo, ili nguvu zilizobaki tutamalizia siku nyingine. Tumejifunza nguvu za roho, za rohoni. Hizi ni nguvu za nini? Nguvu za sasa. Kuna nguvu za Roho Mtakatifu za kuzaa vitu vya kiungu tulivyovibeba. Nguvu za nini? Tofautisha, hiyo ni nguvu za roho, yaani roho yako inakuwa ina nguvu. Hizi tunazosema hapa ni nguvu za Roho, ambazo hizi nguvu special kazi yake ni kuzaa vitu vya kiungu tulivyovibeba. Kuzaa vitu vya nini? Vya kiungu ambavyo tumevibeba. Kila mtu hapa amebeba kitu cha kiungu ndani yake. Amina. Sasa Roho Mtakatifu ndo anayekusaidia hivi vitu uweze kuvizaa, uweze kuvitoa. Usipokuwa na nguvu za Roho Mtakatifu huwezi kuvizaa hivyo vitu. Tusome Luka 1:35. Luka 1:35. Biblia inasema, malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo hicho utakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Hizi ni nguvu za Roho Mtakatifu ambazo zinakusaidia kuzaa vitu vya kiungu. Bwana asifiwe sana. Sasa kazi ya hizi nguvu, jambo la kwanza inafanya nini? Zinakupa uwezo wa kuzaa, kupata matokeo. Zinakupa uwezo wa kufanyaje? Hizi nguvu za Roho Mtakatifu zinakupa matokeo, zinakupa uwezo wa kuzaa hata kama vigezo vya mazingira ya kibinadamu yanagoma, kama ambavyo zilimpa Mariamu kuzaa bila mbegu za mwanaume. Hizi nguvu za Roho Mtakatifu zinakupa kufanyaje? Kuzaa. Mazingira ya kibinadamu, mwanamke hawezi kuzaa bila mwanaume, lakini kwa nguvu hizi za Roho Mtakatifu zinawezesha wewe ukazaa bila hata kuhitaji kanuni za kibinadamu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hizi nguvu za Roho Mtakatifu ni nguvu ambazo zinaondoa aibu. Jambo la pili, hizi nguvu zinaondoa aibu, kejeli na matusi kwenye maisha ya mtu kwa kufanya ndoto, maono na vitu vilivyokuwa karibu na kuzaliwa visiishie hewani. Hizi nguvu za Roho Mtakatifu zinatuondolea aibu. Mwambie mwenzio, zinakuondolea aibu. Kwa nini zinakuondolea aibu? Kwa sababu zinafanya vile vitu ambavyo vinatakiwa vizaliwa visiishie njiani. Isaya sura ya 33, 37 mstari wa 3. Isaya kitabu kile cha Isaya na mstari ule wa 37, sura ya 37 mstari wa 3, Biblia inasema wakamwambia Hezekia asema hivi, siku hii ni siku ya dhiki, siku ya nini? Na aibu na matukano, maana watoto wako tayari kuzaliwa, wala hapana nguvu ya kuzaa. Jamani, Bwana Yesu atusaidie sana. Siku ya matukano ni kile kipindi ambapo unahitaji kufanya kitu lakini huna nguvu ya kukifanya hicho kitu. Sasa nguvu za Roho Mtakatifu zinakusaidia kuzaa. Hapa manake anaposema ni matukano na kejeli, maana yake kwa nguvu zako kwa uwezi ukazaa vile vitu, lakini kupitia Roho Mtakatifu yeye ndo anakusaidia kuzaa vile ambavyo Mungu amevikusudia. Mariamu akapata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu na mwisho wa siku akazaa.
Lakini hapa Isaya analalamika, Hezekia analalamika kwamba nguvu kuzaa, muda wa kuzaa umefika, lakini nguvu hauna. Maana yake umefika muda wa kupata mwenza wa maisha, lakini nguvu ya kupata mwenza wa maisha hauna. Umefika muda wa kuanza biashara yako, lakini huna nguvu ya kuanza biashara. Umefika muda wa kuanzisha cha kwako, lakini nguvu huna. Sasa nguvu za Roho Mtakatifu ndizo zipo kwa ajili ya kukuondolea hiyo aibu. Haleluya! Kwa hiyo mtu wa Mungu, unapaswa sasa kutembea katika nguvu za Roho Mtakatifu ili nguvu zikuondolee aibu. Haleluya! Sema, natakiwa kujaa nguvu za Roho Mtakatifu ili ziniondolee aibu. Haleluya! Bila nguvu za Roho Mtakatifu aibu itakuwa kila siku. Wewe utakuwa una aibu, unatembea na aibu. Aibu unaweza kuwa ni hivyo kwamba madeni muda kila kona wewe una madeni. Lakini ukitembea nguvu za Roho Mtakatifu atakwambia wapi ukapate hela. Unakumbuka Yesu alikuwa, Biblia inasema alikuwa amejaa hizi nguvu za Roho Mtakatifu. Kipindi ambapo kina Petro wamekosa samaki, nguvu za Roho Mtakatifu zilimwambia Yesu samaki wako wapi? Ndio maana Yesu akawaambia kina Petro, tweka mpaka kilindi. Kumbe Yesu alishajua samaki wako wapi. Na angalia sasa, kikawaida watu hawavui mchana. Wale waliokaa ziwani wanaelewa. Waliokaa kwenye nani hawavui. Mimi niliendaga ukweni. Ukweni ni Nyasa. Nyasa kule ziwani kabisa. Kule ziwani kuna samaki usiku, ndio utaona watu na mitumbu yao wanaenda wapi? Ziwani. Kufanyaje? Kutafuta samaki. Kwa sababu samaki sheria yake ni mpate gizani. Kwenye giza ukisheka mwanga wataufuata ule mwanga. Lakini tunaona kwa sababu Yesu amejaa nguvu za Roho Mtakatifu, alijua muda huu ni mchana, lakini kwa sababu Roho Mtakatifu anazalisha visivyoweza kuzalishika kwa hali ya kawaida, akawaambia jamani, tuwekeni mpaka wapi? Kilindini. Kumbe Roho Mtakatifu ashamdokeza kule kilindini samaki wapo, na ni nje ya ukawaida, kwa sababu samaki mchana upati. Na ndio maana walikuwa wanashona nyavu zao baada ya kuhangaika usiku mzima, wamekosa samaki mchana wanahangaika. Yesu anakuja anaambia, wanangu, tuwekeni mpaka kilindini. Kwanza walimwangalia kwa dharau. Kwanza mimi naamini huyu mzee ana kichani, sisi ni wavuvi wazoefu, kawaida haiwezekaniki kupata samaki mchana, lakini iweje leo wewe unatuambia twende mchana? Na ndio maana mwisho wa siku akasemaje? Sawa, kikawaida haiwezekani, ila kwa neno lako, kwa kukuheshimu, ngoja tufanyeje? Tushushe nini? Nyavu. Nini kilitokea? Walipata samaki wengi kiasi kwamba mpaka wakaita marafiki zao, jamani, njooni mtusaidie huku, tunataka kuzama. Bwana asifiwe. Maana yake ukiongozwa na nguvu za Roho Mtakatifu utawasaidia na wengine wasiochokuwa nacho ambao hawakupata, kwa sababu wewe utapata kwa wingi na pia utawasaidia na wengine wasiofanyaje, kwa sababu umejaa nguvu za rohoni za Roho Mtakatifu ambazo zinakuonyesha samaki wako mahali pale. Bwana asifiwe sana. Kuna kipindi Yesu akawa anadaiwa kodi. Alikuwa anadaiwa nini? Kodi. Mpendwa, uliyepanga na wewe unadaiwaga kodi. Uliyepanga, kuna muda unadaiwa kodi. Sasa jaa nguvu za Roho Mtakatifu zitakuonyesha wapi ukapate kodi. Yesu akawa amejaa nguvu za Roho Mtakatifu, akamwambia Petro, wewe si mvuvi? Nenda kavue samaki wa kwanza utakayempata, mkate utakuta kuna kodi ndani yake, nenda kayuze unilipie mimi na ya kwako. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Petro akaenda baharini, unajua anaenda kuifuata kodi baharini. Kwa hiyo ukijaa hizi nguvu za Roho Mtakatifu zitakuonyesha ukapate wapi kodi yako. Haleluya. Ukapate wapi pesa yako, ondoa tu kodi, ukapate wapi chakula chako. Bwana asifiwe. Hatuwezi tukahangaika wakati tunazo nguvu za Roho Mtakatifu. Ni kwamba hatuzitumii, na tusipozitumia hatutaona faida yake. Na sisi kama kanisa la washindi hatupaswi kukaa bila kuzitumia hizi nguvu za Roho Mtakatifu.
Tumfanye Mungu awe bize kwa ajili ya maisha yetu. Aseme kabisa, kwa ajili ya Yerusalemu sitatulia. Maana ondoa Yerusalemu, weka jina lako. Kwa ajili yako Roland, Mungu hatatulia. Kwa ajili yako Chacha, Mungu hatatulia. Kwa ajili yako Monica, Mungu hatatulia. Mpaka atakapoifanya imara nini? Yerusalemu. Maana mpaka atakapokufanya wewe uwe imara ndo Mungu atulie. Bwana asifiwe. Usikae hauna chochote umetulia tu wakati tunaye Roho Mtakatifu. Na muda mwingine mara Mungu anahuzunika. Anasema watoto wangu nimewapa Roho Mtakatifu awasaidie, lakini wapi mambo hayaendi vizuri. Kwa nini? Mungu aturehemu kwa kweli. Hatupaswi kustruggle wakati tuna nguvu za Roho Mtakatifu. Na unatakiwa uzijaze hizo nguvu za Roho Mtakatifu, uzipate siku zote, zikujae. Wanafunzi, unafeli vipi wakati nguvu za Roho Mtakatifu zipo, zinasema zitakupasha habari kwa mambo yajayo. Mtihani unavyokuja, mwambie Roho Mtakatifu nisaidie nisistruggle kama wengine. Anakuonyesha soma hapa na hapa na hapa, basi unaenda kwa mtihani, majibu yanayotoka, maswali yanayotoka ndo hayo hayo uliyoyapitia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa sisi tunahangaika na tuna nguvu za Roho Mtakatifu. Huwa nikifikaga hapa mwenyewe naumiaga kwa sababu kuna muda na struggle wakati ninaye Roho Mtakatifu. Bwana nisaidie sana. Bwana akusaidie sana, ili kwamba nguvu za Roho Mtakatifu tuzitumie, tusiziache tu. Tusiziache tu. Wewe sasa umepewa bando la kutosha. Kuna wale ambao wanapewaga bando afu wana viswaswadu. Zinakusaidiaga, unapewa bando la bure. Unaziona tu umepewa GB 10, tumia mpaka wiki nzima, lakini una kiswaswadu. Ujue. Sasa usipotumia nguvu za Roho Mtakatifu, sasa una kiswaswadu, umepewa bando la GB 10, uzitumie ndani ya mwezi mzima. Unabaki tu na bando za kusaidiaje? Haikusaidii kitu. Jamani, Bwana Yesu atusaidie. Sasa tunalo bando la Roho Mtakatifu. Ni unlimited bando. Muda wote tunataka tulitumie ili iweze kutuondolea aibu na kaza hizi nguvu za Roho Mtakatifu kutuondolea aibu. Una aibu gani inayokusumbua wewe? Mwambie Roho Mtakatifu, ninakutaka na nguvu zako ili uniondolee aibu. Simama pale ulipo. Rabakataya badusi ya dayamasa ya badusi. Tuwe tukaimbe korasi hii, tukamwambie Bwana, bila wewe sisi hatuwezi kitu. Tunahitaji Roho wako Mtakatifu atusaidie. Kamwambie Roho Mtakatifu, tunakutamani kama vile ayala atamanivyo maji ya mto, ndivyo Bwana nafsi yangu inakutamani. Nafsi yangu ya kutamani, roho yangu yaona kiu, kama ayala atamanivyo maji ya mto. Baba, nafsi yangu ya kutamani, nafsi yangu, nafsi yangu ya kutamani, roho yangu, roho yangu yaona kiu, kama ayala, kama ayala atamanivyo maji ya mto. Baba, nafsi yangu ya kutamani, Baba nijaze, nijaze Roho Mtakatifu, niweke, niweke karibu nawe, nirejeshe furaha ya wokovu. Baba, nafsi yangu ya kutamani. Sema: Mungu Baba, kwa jina la Yesu, ninakutamani wewe Bwana, nakutaka wewe na nguvu zako. Umenifundisha siku ya leo kwa habari ya kujaa nguvu za rohoni na nguvu za Roho Mtakatifu. Baba, unirehemu kwa kuwa Roho Mtakatifu upo, lakini sijatafuta nguvu zako. E Mungu, ninaomba unirehemu mchana wa leo, Ninasogea mbele zako, ninaomba nguvu zako za Roho Mtakatifu zikawe nyingi ndani yangu, ili ziweze kunisaidia kuondoa aibu zinazonizunguka kwa jina la Yesu. Nipe neema ya kutafuta nguvu zako siku zote katika jina la Yesu. Nisaidie Bwana, nitembee katika Roho, kamwe sitatimiza matakwa ya mwili. E Mungu nisaidie katika jina la Yesu. Amen. Jiombee sasa. Baba, kwa jina la Yesu. Rakapa yandose plakaria mazondere masakata bladia ariko poko zadi ya maya na maso kopladia. Asante Bwana kwa ajili ya kanisa lako e Bwana. Neno lako linasema mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Baba, tusaidie tuweze kukutaka wewe na nguvu zako e Bwana, ili Bwana nguvu za rohoni ziweze kutusaidia kuishi kinyume na ulimwengu huu, tusifuatishe namna ya dunia hii katika jina la Yesu. Nisaidie Bwana, nguvu za Roho Mtakatifu zikawe nyingi e Bwana katika kanisa letu, liweze kututangaza nguvu hizi kama zilivyomtangaza Yesu. Bwana, tukajae nguvu hizi ziweze kututangaza kwa jina la Yesu, zitutangaze katika jina la Yesu. Rika papa parabazoko pladia, tunahitaji nguvu zako Bwana, tuweze kutangazwa na wewe, tuweze kutangazwa na wewe marakopokoziadayamandarabushakra kwa jina la Yesu Kristo. Baba, tutangazwe na nguvu zako Bwana. Nguvu zako zinaondoa aibu. Baba, tujaze nguvu zako ili vile ambavyo tumeshindwa kuvizaa, ili vile aibu ambazo zimetuzonga ziweze kuondoka. Ninakataa aibu kwa kuwa Roho Mtakatifu upo kwa ajili ya kutuondolea aibu. Raka parore mashakla bladika kwa jina la Yesu Kristo. Kando shebladia la mazando robosaya. Wewe ambaye unatufuatilia mtandaoni na unasema unahitaji nguvu hizi, uweze kupokea hizi nguvu bila kumpata Yesu. Fatisha maombi haya iweze kupatana na Yesu. Wewe ambao uko mtandaoni, sema haya maombi kwa ufupi kabisa. Sema, e Bwana Yesu, nimetambua mimi siwezi bila wewe, ninakuhitaji, uniokoe, unikomboe, nisamehe dhambi zangu zote nilizokukosea. Leo ninaamua kukupokea e Yesu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kuanzia sasa nimeokoka kwa jina la Yesu, amen. Kwa kufuata hayo maombi tayari umeokoka, sasa wewe ni mwana wa Mungu. Mungu akubariki. Niandikie message kwamba umeokoka kupitia katika ibada ya leo Jumapili ya tarehe 8, na nitakupa maelekezo ya namna ambavyo Mungu anaweza kukusaidia kwa jina la Yesu, amen. Amina. Basi Mungu abariki. Naomba tuketi. Ikiwa bado tuna nguvu za Roho Mtakatifu mahali hapa, kama kuna mtu ana changamoto anahitaji maombi,